Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mchakato wa uchaguzi wa serikali za mtaa. Uchaguzi wa serikali za mtaa unafanyika katika nchi yetu si mara ya kwanza, na unafanyika kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi ambazo tumejiwekea. Uchaguzi huu haujaanza wakati huu, labda wiki mbili tatu zilizopita. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa maandalizi yake yameanza muda mrefu. Mwaka wote huu tangu Januari wa mwaka 2019 ni mwaka ambao serikali ilikuwa imejipanga na kujiandaa kwamba tuna uchaguzi mbele yetu mkubwa na muhimu wa serikali za mtaa, kwa masuala mbalimbali ya kibajeti, mipango ilikuwa imeshawekwa tayari kabla hatujaingia katika mwaka wa fedha wa mwaka 2019 2020. Lakini uchaguzi ni jambo la kisheria. Kwa hiyo tunayo sheria inayosimamia uchaguzi huu, lakini pia sheria huwa ni jambo moja, unahitaji kuwa na kanuni ambayo itafafanua sheria. Na uchaguzi huu wa serikali ya mtaa unazo kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na mamlaka za mji kote nchini Tanzania. Waraka huu ni tokeo na takwa la kisheria, ni sheria ya serikali za mtaa sura ya 288. Sheria hii iliandaliwa kwa mujibu tena wa kikatiba kupitia Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi ya yote umepitia mchakato ule ambao ni shirikishi, na vyama vya siasa kama wadau wakubwa wa uchaguzi huwa tunashiriki. Baada ya kutengeneza kanuni, ulitolewa mwongozo, na mwongozo huwa unatoholewa si tu kwenye sheria lakini kwenye kanuni yenyewe, na mwongozo unaeleza hatua kwa hatua ya nini kinatakiwa kufanyika kwenye uchaguzi huu, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kanuni hizi zimekuwa matokeo ya mjadala mrefu na mpana ambapo vyama vya siasa vyote karibia 20 tumeshirikishwa kwa kina. Tumeweka maoni yetu, tumeweka mawazo yetu, tukajadiliana, tukakubaliana. Ndio maana utagundua kwenye uchaguzi huu hakuna ambaye alikuwa na mashaka kuingia kwenye uchaguzi. Kwa nikizungumzia uchaguzi huu, uhalali wake kisheria, sisi kama Chama cha Mapinduzi hili halina mashaka hata punje. Kwa ningependa kwanza kuweka msingi wa uhalali wa uchaguzi wenyewe na msingi wa kisheria wa namna ambavyo uchaguzi unapaswa kuendeshwa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, na niseme hili kwa niaba ya wanachama wa CCM, tumeshiriki, tunalifahamu, tumeridhia jambo hili na tuna utayari 100% wa kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Ndio mara nyingi jina hili linatumika hivi, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kote nchini Tanzania. Sasa nafahamu kumekuwa kuna maneno mengi, na sisi kama chama tumetumia nafasi hiyo kujifunza zaidi kwa kusikiliza, kwa sababu chama chetu kwa asili yake vitu viwili, haki na watu, na msingi wa mambo haya mawili, haki tuielekeze serikali Kutoa haki kwa watu wetu kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea, lakini watu kwa maana ya moja, kusikiliza watu, kuheshimu watu. Kwa tumekuwa tukisikiliza kwa muda na kisha tumechanganya maelezo tunayosikia, tumetizama matakwa ya kisheria, tumetizama matakwa ya kikanuni, tumetizama mwongozo, tumezungumza na umma, wananchi maeneo mbalimbali, na ndio tukasema ni vizuri na sisi tukaeleza habari hii kama sisi tunavyoiona na ambavyo tumeshiriki tangu mwanzo. Zoezi hili sisi tulikuwa na mjadala mrefu toka mwezi wa 7 wa 8 ndio lilianza kule. Kanuni hizi, mwongozo huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa ulitolewa tarehe 20 Julai, tarehe 20 mwezi wa 7. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila chama kimefahamu vizuri. Chama chochote kile makini na madhubuti kitakuwa kimefahamu. Kanuni hizi pia, muda mrefu sana. Kanuni hizi zilitolewa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2019. Sasa ni mwezi wa 11, ni miezi karibia 7 iliyopita. 6 7 zimeandikwa namna hii. Chama chochote imara na madhubuti kinatakiwa kiwe kimewekeza kwenye kuelewa. Hatuendi kwenye zoezi lele mama, tunakwenda kwenye zoezi very serious kwa mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania. Ni bahati mbaya kwamba inawezekana kuna baadhi yetu wanachukulia poa mambo haya ya uchaguzi. Wanadhani wakati wa uchaguzi ni wakati wa kutengeneza umaarufu usiokuwa na misingi, usiokuwa na kichwa wala miguu. Lakini kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, uchaguzi ni haki ya Watanzania, na hivyo tunapoelekezwa kikatiba na kisheria kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi, na sisi msingi wa kuanzisha chama chetu ni haki na watu, tunajipanga ipasavyo kuhakikisha ya kwamba tunapeleka kile ambacho Watanzania wanakitarajia kutoka chama ambacho wamekiamini kwa muda mrefu. Kwa sisi tuliwekeza vya kutosha kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi huu, na maandalizi yetu katika uchaguzi huu yalikuwa katika maeneo mawili. Tumejiandaa kwa maana kwanza ya kutoa hesabu ya yale ambayo tumeyafanya katika kipindi hiki. Tumefanya kazi kubwa nzuri sana chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili la kwanza, tumetoa hesabu, tumeeleza mambo tuliyoyafanya makubwa kabisa ya kimaendeleo. Tumegusa kila sekta inayoweka ustawi na mustakabali wa watu wetu kiuchumi. Tumegusa kila eneo. Hiyo ni eneo la kwanza na huo ni mtaji wetu mkubwa. Mbili, tumejiandaa kushiriki kwenye uchaguzi. Unaposhiriki kwenye uchaguzi, napo kuna ngazi mbili. Kuna ngazi ya chama chenyewe kujiandaa na kuwa tayari kushiriki kwenye uchaguzi, halafu kuna ngazi ya kushiriki uchaguzi nje ya chama ndani ya utaratibu wa kiserikali. Sisi tumechukua maeneo hayo yote mawili, kwa maana ya kwanza ya kazi zetu kwa umma, lakini pia maandalizi yetu ya uchaguzi kichama na kiserikali. Yote tumeyachukulia umuhimu, kwa sababu sisi tunaamini tunapokuja kwenye uchaguzi ni kipindi tunauomba umma wa Watanzania kwa mujibu wa katiba na sheria dhamana ya kutoa uongozi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa ni wajibu wa kila chama kufahamu ya kwamba utaratibu tushakubaliana. Kanuni imetoka mwezi wa 4 tarehe 24, mwongozo umetoka tarehe 20 mwezi wa 7, na zimefuatana ili kuruhusu mjadala mpana chini ya sheria ya serikali za mitaa sura ya 288. Kunapoona chama ambacho hakifuati utaratibu huu, mimi najua hiki hakiko tayari kuomba wala kupewa dhamana ya uongozi wowote ule kwenye nchi yetu. Lakini kitu kimoja kimezoeleka sana siku hizi, ukishaona huna uwezo unaanza kutoa maelezo mapema. Unaanza kutoa maelezo mapema. Ukishajua hukujiandaa kusoma, mtihani unakuja, unaanza kutengeneza nongwa. Unajua mwalimu ananichukia, unajua hatujamaliza, unajua syllabus, unajua mimi na ugomvi, sisikia amani kuwa darasani.
Naweza nikatekwa na wanafunzi wenzangu. Sisi tunaofahamu mambo tunaanza kukujua, mjomba, hujajiandaa. Sasa unajenga mazingira ya kukwepa mtihani. Na ni bahati mbaya kweli katika nchi yetu vyama hivi ambavyo almaarufu vyama vya upinzani vimeanza kubeba mtindo huu vizuri sana. Sasa leo nikasema tukae hapa tuelezane ukweli ambacho sisi kama chama tumejifunza. Sasa mchakato huu wa uchaguzi ulianzishwa na serikali baada ya zoezi lile muhimu sana la uandikishaji wa wapiga kura. Na hapa nipende kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hekima na busara kuruhusu siku kama mbili tatu hivi ili watu wajiandikishe zaidi. Na kazi kubwa imefanyika na Watanzania wamejiandikisha, watu hivi takriban zaidi ya watu 19 milioni. Na sisi kama chama, zoezi la kuhamasisha si la vyama, lakini ndani ya chama tulihamasisha wana CCM wakajiandikishe. Na naendelea kusisitiza maandalizi kabla ya uchaguzi, ili unapofika kwenye uchaguzi uone tumefanya kazi namna gani. Kwa sisi tulikuwa tumeshaanza zoezi la kujiandaa ndani ya chama mwaka 2017. Tulifanya mabadiliko ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulifanya mabadiliko ya muundo ya chama, tulifanya mabadiliko ya uongozi kwa maana ya mtizamo, fikra, mwenendo, nidhamu ya chama na mambo kama hayo, mambo ambayo kwa kweli na kwa hakika yametuletea heshima kubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.